Kwa ile vitu vilivyo ndani yako kutoka na vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako kudhihirika, inahitaji roho wa maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inahitaji roho wa maombi, maana kama utajaliwa kusoma kuanzia Luka mlango wa 22 na mstari wa 40 hadi mstari wa 46, hapo utakuta kwamba nguvu za Mungu na kile Mungu alichopanga ndani yako ikiwa kitadhihirika ni wakati unapopatikana katika hali ya kuomba. Mara nyingi tumeona kule ambaye hakuna stima, tukihubiri tunatumia generator, na generator ikiwakishwa inawakisha amplifier, inawakisha na speakers, na unakuta kwamba kila kitu kinaenda. Tunaishi nyakati ambazo ni lazima ujue anything to do with the prayers. Maombi sasa ndiye generator in Christian circle. Na if there is no fire in my heart, if there is no fire in your heart, yani we are doomed to fail. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ninataka twende mbele ya Bwana. Roho wa maombi ndiye tunahitaji. Hatuhitaji maombi ambayo ni so fiery, maana maombi yale fiery inazaliwa na mtu aliyebeba mimba na akapata ujumbe ambaye amepokea kwa Bwana. Kwa hiyo ningependa tuombe roho wa maombi akae juu yako na ujue kwamba yani maombi behaves like a generator. Kila mmoja wetu hapa umewahi kuweka maji kwa sufuria na ukabandika kwa jiko na ukaweka kuni, na dakika chache ukaona yale maji inatokota. Inatokota ni kwa sababu anda ama chini ya nyungu hiyo, chini ya ile sufuria, ule moto au ungurumi. Ni kwamba uone maji imetokota na wewe mwenyewe uamue kutoa maji yako, maana hiyo maji imetokota na imepata nguvu kulingana vile unavyotakikana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maombi ndiye generator ndani yako, ndani ya kila mmoja, ndani ya kila mmoja. Mambo inapokaa ni mabaya ndani ya family, yani usianze kuuliza ni kwenye bali. Wakisha generator yako na uambie Mungu, whatever I am seeing in my family, sitaki kuona mambo haya. So ni vizuri tuelewe asubuhi ya leo maombi ni generator, na ninaomba generator vile inavyowaka na unaona ina supply moto na ina kazi nyingi zinafanyika, na unakuta kwamba tunaendelea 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 kama hatukuwa na mtungi wa 5 liter kali. Yaani generator ikikosa mafuta, watu wanasema mafuta imeisha, mafuta imeisha. Maana generator ina behave kivingine, lakini ikiwa na mafuta ni tu, lakini mafuta ikituza, sasa maombi is a generator. Na naomba Mungu akakusaidie tukapate kwenda mbele ya Bwana, ukajaliwe na roho wa maombi.